Do you ever see her anywhere?
Mi simjui, simjui.
Yeah, ask their people. Watakwambia si wako hapa. Ask them kama wanamjua, wanajua vile Christine Ombaka anakaa. They don't know her. They don't even know how she looks like.
Ati anaitwa nani? Hebu acha ni mgoogle.
Christine Ombaka. Dr. Christine Ombaka.
Wait.
Uliza watu wa Siaya wako hapa wakwambie kama wanamjua. Hata wakimwona anywhere, would they be able to recognize her?
Dr.
She's never
Christine
Ombaka. She was even flagged recently for the least performing MPs in Kenya.
Todakwe anaishi wapi?
The least. You know, dark everywhere except where she's supposed to be.
Is this the lady we are talking about?
Yes, that's her. Huyo ni yeye. Najua watu hata hawamjui. Yeah. They don't know her.
Where does ana reside wapi?
She lives in Nairobi, of course. Most of them live in Nairobi. She's never in the country at all times. She's never anywhere. Ye huwa anarudi tu a year before elections, she comes back.
Kwani anaishi abroad?
Yes. Most of the time she lives.
Na hata hata kama unaishi abroad, si you have to serve the people.
No, according to Kenyans, anytime you come out and call politicians who are not giving us accountability over the responsibility
Wait, wait. Nyako has ruined the hair. You must come out and clear your past. Which past?
That's bullshit.
My past is I am a reformed prostitute from Koinange. Past gani tena unataka kujua? Which past you want to know about?
Kukutetea ni ngumu. Ai, ni ngumu.
Nyako has ruined. Ruined what?
Kukutetea ni ngumu sana.
Unajua siku hizi ni vizuri hata kudeal na mwizi than a pastor.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You know? So there's nothing I can talk about Wajackoyah. Guys, mumenitumia 16,000. Alice ametuma 1000. Janet ametuma 2000. Huyu Janet amenisupport sana. Janet ametuma 2000. Janet, asante sana. Daktari ametuma 1000. Asante sana. Ann umetuma 100. Aya, Teresita umetuma 1000. We are at 16,689. Thank you so much. Aya, tuendelee. I think Gachagua. I have mixed feelings about Gachagua. I see a very I don't think if Gachagua ako na agenda mzuri akirudishwa kwa politics. I think Gachagua has inasemwangaje, ako na vita lazima amalize na Ruto. He has a score to settle with Ruto. It has nothing to do with the common mwananchi kwa ground. So I don't think if Gachagua is going to help you in any way, hata mkimrudisha kwa politics. Ako tu na vita zake, anataka kumalizana nayo, then he will be at peace. I see a very bitter person that is hurt and has to finish the war that is not yet ended. Thank you. Orengo is a useless man, should pack his bag and go home. We have had enough of his services, akitetea politicians wakizaa na mabibi za watu, wakiiba pieces of land za watu.
We have had enough of Orengo. Afunge virago arudi nyumbani. We don't need that kind of politics. Tuko 2025. We are going to 2026. Yeah. We need new faces of lawyers, young lawyers. Orengo can mentor young Kenyans to be the good lawyers of tomorrow. Otherwise, we don't need a Jimmy. A Jimmy akunywe pombe polepole in his bedroom. Thank you. Who is next? Nyong'o. Nyong'o should go home and nurse his sickness. We don't need him either. Thank you. Next. Nyong'o is the greediest man alive in Kisumu County. The greediest man alive, accompanied with Ruth Odinga. Leah, thank you. Umenitumia 150. Thank you so much. What about Mudavadi? Mudavadi akachunge wajukuu wake nyumbani. Time is up for these old politicians. I think they have eaten enough. We need new people in these offices. Eh? Na mutu muta make sure ameenda nyumbani ni Sakaja. A useless young leader. Very useless. Hassan Joho, the designer man. I don't know which words I can describe Hassan Joho, because it is even painful to describe. I don't have the right words to describe Hassan Joho. Mtu mwenye anavaa viatu za 1 million and then anakuja na mnamdansia na viatu zake na saa yake ya 100 million. Eh? Shaking his ass in the jeans. Jeans amenunua na taxpayers money. Jeans ni 20 million, saa ni 100 million, t-shirt ni 50 million, na wewe unalala njaa and you are dancing to his tune. Kwanza wa leaders wanavaa madesigner ndio mwanze nao. Hawa leaders wanavaa designer, wanakula lunch New York na wanakunia Kenya. Start with those leaders. Start getting rid of those leaders. Sita love, hi. Atwoli should go home. Niko poa. Nimeshaongelea hiyo familia. Sijui kwa nini mnarudia majina zao hapa. I've said Odingas are the greediest of all time. Nimewapatia hiyo crown ya kukua greedy. Ni nini tena mnaniulizanga uliza Ruth Odinga, anything to do with Odinga falls under the category of greed. Full stop. Eh? Babu can work. Babu can work. Babu can work, yeah. I'm a bitter woman. I'm a very bitter woman. Salasya can work. Salasya can work. Babu Owino can work. Very few leaders can work, for your interest. Very few. Salasya is one of them. Salasya can work. Salasya can work, yes. Babu can work, yes.
Sifuna can work. Sifuna can work, Babu can work. Bensouda. Watu wanapanda business class wanakuja kung'olewa meno Germany. Bensouda. Work for who? Wacheni niweke music niende kwa choo narudi. You listen to the music. Mi nilipanda ndege na Atwoli na bibi yake na Bensouda tukikuja Germany. Go and ask them, they will tell you. They saw me na wakashtuka. Atwoli alikuwa anakuja kupimwa heart nini, heart rate yake vile ina pump. Ask Atwoli kama ananijua. Nakuja. I'm going to the toilet, I'm coming. Where were we? Sasa Nyako poa. Yaani nimevaa nguo iko Chris TV kwa kamera. I can't believe. Mnajua tangu nihame kuna tu vile my life is so complicated, confused. Ebu hiyo namba iko kwa screen, mniweke mia mia guys. Mia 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 mia. So far mumenichangia 16,800. Jana nilitumiwa 10,000 na watu wawili. So leo asubuhi mumenipatia 6,000 so far. So far you've given me 6K. Nyako sasa poa. Guys, I will not talk about politicians that I know nothing about. I don't know their merits. I've never heard of their names. Yeah. I will talk about people I know. That's it. Being that I don't live in Kenya, I don't have so much knowledge of politicians, but my general view of what is going on is we are doomed as a country. Kenya is doing badly. Watu wanaumia kwa ground. And I think the general picture of all our leaders is no. No, we have to go back to the drawing board as a country, as Kenyans, and choose leaders that are going to be productive to the country. Hii nchi si yetu, hii nchi ni ya the future generation, our children, you know. So hivi vile Kenya inaenda, hapana, including the people putting the Kenya at risk, it is not going to turn out well, even for their own generation. And that's the truth. When you hurt a country, you are not hurting the country for others. You are hurting the country for everybody. What happened to your account? You reported my account. Your people reported my account. Oh, wow. Wow. What can I say about the death of Jirongo?
I think it is politically mad. Politics is involved in it. And yeah, I leave it at that. I don't have evidence, but I think there's some politics in it. Yeah. His death is untimely. I think kuna vile Jirongo and his friends were cooking something for Ruto. Yes. I think there was something being cooked in the kitchen, and Jirongo was part of it, and it was something that was really going to hurt the presidency of Ruto, and it had to be taken care of as early as possible. That is what I think. You have still asked me what I think. That is what I think. Si niliwaambia tunarudi ile Kenya ya tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala. Huko ndio tunarudi. Huko ndio Ruto anatupeleka. Msipoamka kwa usingizi, huko ndio tunaenda. Tunarudi huko kwa tawala Kenya vizuri, tawala Kenya vizuri, Rais Ruto tawala Kenya, tawala. Huko ndio tumepiga kona, tunarudi. Yes. Ati Riswa. Riswa, and that is the truth. You know what, guys, Moi did the same script with Kenyans. Moi did the same script with Kenyans. And I don't think if this one is going to go home safe with this script. I highly doubt. I highly doubt. Your house is very quiet. Not my house. Germany is a very quiet country. Quiet, civilized, clean. No loitering on the streets. Everybody's taken care of. Whether you have a job or not, you are taken care of. So that makes it a very, very quiet country. Saidia your brothers ushago. Mabrothers wagani tena? Singapore. Which brothers? Hao ni mabrother wagani wanafaa kusaidiwa? Sisi hatuwajui. Guys, do you know of any brother of Nyako mwenye anateseka na anahitaji usaidizi? I'm not aware of any of my brothers that anafaa kusaidiwa. Ni mgani huyo? Which one be that? Do you mind saying which year you went to Germany? No, I don't. No, I don't. Why do you want to know the year I came to Germany? Itakusaidia na nini? No, the year I came to Germany haitakusaidia na chochote.
Hebu nione hii ni wine gani? Ati Rosso. Product of Italy. Dry. Iko na percentage ngapi? Cheap wine from Italy. Why would I drink wine from Italy? And we have wine from Germany. Hiyo wine nililetewa na mtoto wangu. Omosh, 1 hour. Hebu kuja hapa unitukane kidogo. Napendanga vile unanitusi. Hebu kuja hapa unitukane kidogo. Nimepata 150 from, hebu nione. Anyango. Anyango, thank you so much. We are at 17,000. Twende nalo guys. Mia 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 mia.
Pesa ni ya nini?
Mia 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 mia. Eh?
Mia mia ni ya nini?
Umekuja kuniuliza mia mia ni ya nini ama umekuja kunitukana? Hebu anza kunitusi, nimekupatia podium. Hebu nitusi.
Mia mia ni nimekuuliza unachanga mia ya nini?
Mchango yangu na ajenda yako ziko tofauti. Sema ajenda yako. Ajenda yako ni nini?
Si saa zingine pia mimi naweza kuchangia.
Ninachanga pesa ya kwenda lodging.
Ai. Kwani bado nakulwa?
Mm.
Ai. Na kijana ama ni, na mzee?
Na mzee. Si mimi ni mzee.
Wewe ni mzee na unatusi wazee?
Eh.
Ufai utusi mzee na wewe ni mzee.
Omondi, onngane, Omondi, I am not that old. Sawa, sijafika hiyo rika ya wazee. Rika ya Oburu sijafika bado. Mimi sitetemeki.
Lakini si umefika 50.
Bado. Even my brother, first born wetu hata hajafika 48.
Nyako
Mimi nitafikaje 50?
Masida nimefanya umezeeka haraka ama?
Not mashida, I'm sick.
Tokedia hospitali.
I'm on medication.
Walem ni change. Iduoge Nyako.
Aya. Hebu ni tu we are doing politics ma strong kae. Ero wadoge politics kanyo.
Politics ni Ruto ni 10 bila break.
Hebu fungua kamera ututangazie Ruto 10 bila break.
Ruto no. Leo ni siku ya show yangu ya podcast yangu, sitaki mambo mingi. Unajua pia mimi nilifungua nini yangu, nilifungua podcast yangu.
Podcast marang.
Si ya kuhoji watu, hata nataka nikuhoji, kuja nikuhoji.
Si basi ufungue kamera unioje.
Sawa.
Alipewa 1 million. 1 million ni pesa. 1 million ni pesa mtu anapewa. 1 million. Nani alimpatia 1 million?
Ruto alinipea.
Ruto alikupatia 1 million?
Eh.
Ya kufanya nini?
Wewe yenye unapea unakuwa ya kufanya nini? Yenye sasa unachanga ni ya kufanya nini?
Ruto amekupatia 1 million ya kufanya nini? Just tell us.
Waacha, kwani nikipewa 1 million ni mbaya?
1 million ni pesa Jowadu.
Kufanya nini?
1 million ni pesa.
Kwangu ni pesa.
1 million ni kitu hata unafaa kuambia mtu umepewa.
Kwangu.
Are you for real?
Kwanza hiyo ni mingi, hata 500.
1 million ni pesa Jowadu.
Ni pesa bwana Nyako.
Maia Ebu endelea. I'm here.
Karakoken pesa kuomi ornami 200,000.
1 million is not money to me. In your mind, 1 million is not money to anybody in Kenya with a sane mind.
Ornami 200,000, 200,000.
Anybody who want a good life in Kenya, 1 million is not money.
Nyako, kwani wewe uko na pesa sana?
Because the value of 1 million is very low in Kenya at the moment. Hiyo ni pesa mtu akikupatia, enda ukule nayo kwa restaurant ni mzuri. Lakini kama amekupatia ukuje utuambie Ruto 10 bila break, hiyo haiwezi. 1 million si pesa.
Nyako, Sikia, sikia, sikia.
Thank you. 1 million is not good money to tell people Ruto 10 bila break. It's not.
Si unyamaze basi. Niongee.
Endelea.
Nyako, 1 million ina depend.
Ne, Ruto kadwa ni tine.
yangu na
Kama Ruto anataka umfanyie kazi, Ruto akupatie 20 million, it will change your life.
Ay, mano to nyanega.
Ruto akupe 20 million ukuje utupigie hapa kelele. Ruto tosha. Lakini 1 million, you are going to be a pauper after 5 days. What is 1 million? Ati Ruto amenipatia 1 million.
1 million,
What is 1 million? Are you for real? Ndio unatupigia hapa kelele ati tena 10 bila break. You are useless.
Tokaro, oh, umeanza matusi.
Jitetee.
Umeanza matusi.
Hebu jitetee. Ati umepewa 1 million.
Umeanza matusi.
Uko na akili kweli?
Umeanza matusi.
Ndio unapiga hapa kelele ati 10 bila break.
Umeanza Umeanza matusi.
Sijakutukana. Nimesema you are useless.
Umeanza matusi.
Because you are bragging with 1 million.
Lor gine na.
Bring it on. Bring it on, Omosh. Bring your argument.
Nyako, unajua pia umeombaomba tu ndio ukapata. Haukuwa nayo hata wewe. Wapi ulikuwa maskini kama mimi?
Lakini Omosh, Omosh, ne, bibuta ka apuonji.
Hujazaliwa kwa pesa.
Chikiti. Kidwa bet ng'ama riek. Iwinja? Politicians gi kik ti kodi ni ng'ato miyi 1 million. Mano pesa ma irudho go laki. Winja, shh, ling, ling, winja. Ng'ama dwa tiyo kodi, tinyise niya, ndikna check kata mar 10 million, karach ahinya. Ng'ama dwa tiyo kodi 2027 ka, winja maber, an apuonji.
Nyisa mos, ok igona koko, nyisa mos.
Eh, apuonji. Jogi kadwa tiyo kodi, nyis ng'ato
Puonja mos wa, puonja we puonja tidhaona, puonja puonja mos.
Aya, sud buta ka.
Duok sauti ni piny, duok sauti ni piny. Isa duoko sauti piny.
Aya, I'm reducing the volume. Iwinja? Mos. Koro we feelings kando. Hauna network. Network bonge. Ati 1 million. 1 million ni pesa ya kufanyia politician kazi.
To koro ang' awe ma tich ne awuoyo gi nyako ya.
Guys, 1 million ni kama 10,000 ya Kenya sahi. Ukipewa hiyo pesa in the next one week utarudi imeisha.
Mteja.
Ukipewa hiyo pesa in the next one week utarudi imeisha.
Sasa akili yako haingekuwa jamana, huwezi
Haya, iwinja koso kiwinja ama network be ionge go. Guys, mia mia kwa hiyo namba iko kwa screen, mia mia. Kwa screen, mia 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 mia.
Ibeda.
Hujaniambia 100 ni ya nini? I feed watu wa street huko Nairobi. I feed the homeless. I feed street children. I cook warm meal for them. And yeah.
Tunachanganga every week, tunachanga every week, tunachanga. We put the money together and cook. Yeah. So that is why ninaomba mia mia. Kenyans come together to help the less fortunate through Nyako. Umeelewa? And the money is being used responsibly. So Naomi ametuma 200. Thank you so much. Yeah, you know, guys, people like Omosh should not be used to sing for us jina za leaders so that we can vote for them. Mtu anapenda people like Omosh should empower them. We should empower these people. Eh? Kama hakuenda shule, mfungulie kazi ya kujikimu kimaisha. So hata kama anakusupport as a politician, this person has a reason to sell you as a politician. So 1 million ni nini? 1 million ni nini? It cannot change your life if you're living in Kenya. It can't. For you to dupe youths into useless politics, not enough. Omosh is not singing Ruto because Ruto is a good leader. Omosh is singing Ruto because he's going to get some money.
Kik ichiethri na, kik ichiethri na, kik ichiethri na, kik ichiethri na.
Imagine mi sikuogopi nani Omosh.
Kik ichiethri na Nyako, kik ichiethri na.
Mimi sikuogopi.
Kik ichiethri na. Iwinjo gima ng'isi, kik ichiethri na.
Hebu ongea Kiswahili, ongea Kiswahili.
Usinichiethore, usinichiethore.
Ongea Kiswahili, ongea Kiswahili na ukuje hapa na kamera. Mi sikuogopi. Fungua kamera.
Ne kik item chiethori na, kik ichiethori na. Omos chietho ridha ridha.
Fungua kamera Omosh.
Yochia Omos chietho ridha ridha ridha.
Ayany taberie karayany kanyo kik itema.
Tabe kik itema.
Karayany kanyo berie. Fungua kamera uongee gik ma ji nyalo winjo.
Kori sasa ipuonja.
Yaw kamera, gima nya puonji be onge. Iriek moinga.
Matako ya.
Fungua kamera utuongeleshe.
Ipuonja Ipuonjo ng'a?
Mimi sikufundishi anything. Nimesema you are clever than me. Sasa mimi nitakufundisha nini? Na wewe ni mwerevu kuniliko ati podcast.
Jakwecho wadwa ni.
Ati postcard show. Nani amedanganya Omosh awachane na Jacaranda aanze podcast?
Nyako, unajua hiyo kitu imenikula over 400,000.
Podcast.
Eh, ndio hiyo nifungue hiyo kitu yangu. So usidharau.
Ruto amekufungulia. Ruto amekufungulia.
Korani mara mara kati mtu Ruto amenifungulia.
Si umeniambia Ruto amekupatia 1 million ama?
Nyako, 1 million haikuwa yangu, 1 million ilikuwa ya watu wa Jacaranda. Sawa.
Ruto aliwapatia 1 million ya kukunywa uji.
Eh.
Aliwaletea hivi ama alituma mtu?
Alituma mtu. Hiyo ilikuwa tu ya lunch tu.
Ah, okay.
Si ati ilikuwa tunafanya nayo kazi, ilikuwa ya lunch tu watu wa kule.
Aha.
Eh.
Okay. Why would Ruto bring you 1 million na anajua mko jobless? Si awapatie kazi kwanza.
Kuna kazi na hii ilikuwa ni Christmas.
Ruto amewaletea Christmas.
Eh.
Amekuwa akiwaletea Christmas hizo hizo enzi zingine ama hii tu ndiye ameona waletee Christmas?
Ni vitu zimechange. Wale wanasemaga vitu vichenjanga. Eh.
Okay.
Yeah.
So vitu kama gani zimechange?
Kuna sio nini, sio pesa peke yake. Kuna vitu anatuletea by January, kuna vitu zingine nafaa tuletea.
Anawaletea vitu kama nini? Hebu tuambie.
We ni chief unaniuliza maswali.
So wacha nikuambie, do you have direct contact with Ruto or there is somebody communicating between you and Ruto?
Hiyo isikuhusu.
Presda Benika, Presda ya kamera.
President ang'o osiepna?
Presda ya kamera.
Hello, President.
Hi, how are you?
President President en ng'a?
Okay, how are you doing?
I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
Kwani Nyako be en president?
Ne, Omosh, stick to what we were talking. Weri weri gi nying. Nying will not help you. Apenji niya, is there a go between you and President Ruto, or you communicate with President Ruto directly kwa simu yako? Sasa tunaongea na mtu hata ana network. Presda, fungua kamera.
Yes. Nimefika.
Good morning.
Morning, how are you?
I'm good, and you?
I'm okay. Merry Christmas and Happy New Year.
Happy New Year.
Omosh,
Hiyo mpango yetu ya mimi kusimama Siaya inaendeleaje? Bondo.
Si lazima tukupigie ground. Si unajua from 50 sasa ni banter after banter.
Okay.
So tunataka ukuje ground.
Yes.
Tumeshaambia Christine Ombaka it is time for her to go home because we never see her anywhere, by the way.
Yes.
We don't see her anywhere around parliamentary debates. We don't see her anywhere around parliamentary negotiations.
Yes.
She's never anywhere around other leaders.
Yes.
And for the longest time, she has never done anything for the people of Siaya. Not even women. Forget about, yeah, she's never done anything. And I don't know why they elect her. They probably re-elect her because we don't have an option. So that is where you come in.
Yes.
So we want you to buckle up.
Yeah. I'm buckling up and I'm coming kwa ground. Si ati ninapiga tu kelele hapa online. I am coming.
Na hata mimi natoka Siaya.
Can you let me talk?
Hata mimi natoka Siaya.
Can you let me talk?
Talk basi.
Aya, ongea basi alafu nitaongea. Ana network mara mute. Ya fungua kamera.
Niko na kila kitu, niko na kila kitu, niko na kila kitu.
Fungua kamera Omosh.
Si unasema unatoka? Si utoke.
Nimekupatia mic.
Nyako mi pia natoka Siaya.
Yes.
Nyako mi pia natoka Siaya. Mi pia natoka Siaya lakini Ombaka naye, Ombaka, Christine Ombaka naye kuna kitu amefanya. Mimi pia natoka Siaya. Unaona? Hiyo naye ni ukweli. Christine naye anaenda nyumbani. Huyu naye kuna kitu amefanya kabisa kabisa. Kitamba yeye amefanya miaka 10 lakini hata kwa matanga huyu yuko. Lakini hata tunaambia ati tuchenye Ombaka na Nyako.
Yes. It is going to happen. It is going to happen asubuhi na mapema.
We are tired.
Wa
But why not?
Yes. Yes.
Uriambo, uriambo.
Yes, Okukichalo.
Uriambo. Hakuna kitu kama hakuna. Hakuna ati women rep wa Siaya ati Nyako.
Yes. Yes.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yes. Yes, it's gonna happen.
Utashangaa.
Bwana winje bwana. Ibeja ya sembo wadwa bwana. Winje ni bwana ni Nyako bwana bedo women rep bwana. Ndio mwana yanyo waka jite yanyo wate.
Ndio yanyo.
An kata silingi pok achamo ga. Nichamo mbaka.
No, it is not about you eating my money. It is not about me bribing you to shout my name.
Aye.
It is about me coming to Siaya and Bondo and making sure there's a functioning water system.
Kwa ground, kwa ground, Wewe ini kiadala ling kiadala.
Ling, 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 winja. Akia dala to nyuola dala be witiyo. Mi nimezaliwa ushago. What are you talking about?
Mokwongo kida chung women rep moni kida chung women gi ma juogi keti piny. Juogi. Juogi ma keti piny.
Juoko mos.
Ma misa wacho maricho kate.
Hebu ongea English na Kiswahili.
Listen, be a good listen omera. Ling ti. Koro bi mikwa msama ma juogi ka juogo yie, kapo ni juogo yie tibiro bedo, lakini ka juogi odagi to kata kama ni campaign onge adiera ma Nyasaye.
Nikech Bondo mari, Bondo dalau.
An Bondo kanerwa, an oke matang, an oke matangwe.
An Bondo ken kanerwa.
kanyo Kena jasembo.
An Bondo kanerwa. An onyuola Bondo. Sawa?
To ma jobondo dwa chwadi ni.
My umbilical cord is buried in Bondo. Sawa.
An be Bondo kanyo Abe Bondo.
Kuja na akili ingine. Kuja na akili ingine.
Abe Bondo kanyo monyuole minwa. Ah, nyako to kobedo women rep to kara dhi chiethore Siaya. Dhi chiethore Nyasachiel. Ni nyako women rep ati Orengo gavana. Ah, onge, Siaya onge.
Orengo to ok dhi bedo gavana. Wan ok wadwa leaders moko. Wan waol gi sycophants mag ODM, by the way.
Yaani nyako ni serious ni bedo women rep.
Of course, I'm serious.
Lakini Nyako acha nikwambie kuna mama mwingine pia hapo Siaya anaitwa Elizabeth Nyakatho.
Why not?
Umesikia story yake?
Hakuna mali anaenda.
Wenyisa back jo Britain, please give me a break.
Hakuna mali anaenda.
To koro kisungu kitidhi wacho.
Can you please talk kwa international language? We are Kenyans from all corners of the world here. Almost. Ting'eni kata network onge go to nyoche ka Ruto omiyogi 1 million mondo gigo koko online.
1 million no nomiye ma joka jo Jakaranda oninde dhode nyaka okinyi ka gone dhoot ka dwa.
Ruto ako na akili kweli. Ashaanza kubribe hii this confused lot of idiots.
Watu wa Jakaranda walilala kwa mlango ya moshi.
Oh, Kuchi Nyako iluongo unaita kura yako idiot donge? Iluongo Kuchi ni idiot. Iluongo Kuchi ni idiot, Kuchi ma Siaya.
Ne, Omosh di mos. Wabro winjre.
Mano
Wabro winjre at some point kidok chien. Kidok chien, wabro winjre.
Ni mano koro achung' Siaya town. Jo Siaya untie, wantie.
Wantie.
Ukwe, wakwe.
Wakwe.
Wadani wa change Siaya. Nitie mama moro maber kabisa matiyo ne japiny.
Kabisa.
To Ramo nochung' kendo wadhi gone kura ni ng'a? Ne nyako.
Ber koso ok ber?
Kidi nyaroya makiding. Ne ber koso ok ber? Ne mano nyako mane?
Ipenjo gi ni uchiek koso ok uchiek.
Mano nyako mane?
Josiaya uchiek.
Siaya uchiek koso ok uchiek? Ni wachiek. Ni wakelo ne nyako.
Wan gi mama moro ma civilized moa loka. Eh? Madwa kelo osiptal ka.
Mayanyo mathagowa pile, thagowa pile. To wane piny ni bo ong'e dholuo, bo onyalo diedo pi, bo onyalo diedo pi e wiye.
Ang'eyo dholuo maler, pi bating'o, moto badhi. Wan ok inyal, you can't challenge me omera.
To ithagori ti sani ichajo mathagore.
Ng'ano kia.
Nyako ni be ng'eno thagore, nyako ok omew mew. Bo thagore tha gift ni be moting'e malo mobedo nyako. To chano chawa. Niwinjo kong'isa ni milion 1 no mos nomiyi milion 1. Ochal gima nomiya miya. Ofuwo kachiel.
Nyaka chwade, dongo mos.
Nyako nyaka ing'e maber, ineno ng'ato kama ochope, kanyo romre kode, ineno. Koro ineno abe ineno sani kama nitie kama kata ka nyalo 200,000 to ang'e ni 200,000 no kayude mano romre koda, ineno. Nitie mang'eny minya miya be maketha. Imiya mana moromre kode madil go kian. Bana ing'e nadhi e studio sani. Wadhi. Joga go osegona simu manyaka
Kwani ni studio ya online ama ni studio ya wapi?
Baadaye nyako nani amenibaia kamera? Oh, Sofia.
Eh.
Ah.
Alinitumia kamera by the way.
Asha umenitumia 100, thank you. Studio nino ni kanye Omosh?
Decenter. Nyako wang'i kaka ji thagore Jakaranda.
You are not presenting online.
Yeah,
Idhi Jakaranda. Ah, idhi Jakaranda.
Nega ji thagore, an Jakaranda nega ji thagore. Magi kech.
Ore kata gimoro.
Ore kata gimoro ji ochiem.
Donge magi jok mapidho Nairobi pile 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 pile.
Ok onego tho, Magi joma ng'iye, magi dak ipidhe to ging'eny ka nyaka kocha, dak ipidhe.
Donge magi oganda mamiyo chiemo Nairobi ka.
Ah, magi omo.
Mose mamiyo, magi mose mamiyo, magi mose ka kane go mose mamiyo. In pok imiyo waga.
Ore gimoro sani.
Koso adhi aterni kama ging'enye. Korki yie.
Hebu nipeleke mali wako.
Nyore gimoro.
Jakabi. Jakabi.
Omosh, ongea Kiswahili.
Yawuoti Nindo komane.
Oh, please. Can you talk Kiswahili, Omosh?
Yawuoti ka nindo komane. Yawuoti ka nindo komane. Yawuoti manindo kaka.
Omosh. Omosh hajatuambia ni kwa nini Ruto alimpatia hiyo 1 million. I want him to explain for us.
Hao ndio sycophants wa Ruto, by the way.
Magi sycophants mek Ruto.
They think that now the Luo community, they think that now the Luo community is supposed to twerk for Ruto because, oh, Ruto should do this for us. Oh, Raila died.
Ng'ane omera ng'ane presda.
Oh,
Wando Ruto kida dhi e maandamano to dhi adhiya gi nyithindu.
Hebu ongea Kiswahili, Ruto ng'ane.
Ni nyaka wadhi mane maandamano.
Omosh, ongea Kiswahili.
Nasema hivi,
Yes.
Nasema hivi. Eh, bana dhano to eh. Bana dhano olo mena. Eh.
Eh, hiyo ndio serikali ya Ruto. Anasema Wakenya wamechoka na yeye ndiye anasupport hiyo serikali.
Bana mago jomoko nyama kata menyo ne ng'ato men.
Imagine anasema hawezi kuwaonyesha because he's even ashamed.
Ah,
That is the current situation in Kenya.
Women rep, mat women rep.
He has said he's ashamed of showing those people because haezi waonyesha wako kwa hali mbaya. That is Kenya. This is the situation in Kenya. Ebu show us.
Yes.
Show us.
Oh, Dr. Pa, Dr. Pa.
Show us the situation in Kenya. You are doing very good, by the way. Because nikipiga hapa kelele watu hawaelewi. Wacheni atuonyeshe the situation in Kenya as we are talking.
Na ujue hao ndio voters.
Nao ndio wako na vote.
Eh, si hao ndio voters. Kwani who else votes?
Aye. And today it is on a Wednesday, a working day. What is the meaning of Singapore, President?
Sijui hata hii Singapore ni nini, by the way. Nimeona tu watu wakishinda wakiandika
Nasema Singapore loading, Singapore loading. What is Singapore, guys?
No.
Sielewi.
Nimeshinda nikiona, hebu watuelezee Singapore inamaanisha nini?
Singapore ni nini, guys? What is Singapore?
Hata mimi sijui hiyo Singapore ni nini. Nimeona watu wakishinda wakiandika. Two term dream. Oh. Eh.
Kana ni ya baba.
Singapore. Ah, mi sielewi hiyo Singapore yao.
What is the meaning of Singapore? Ne President, ground chal nadi kanyo? Nakuja Kenya January, ground iko aje?
Si umesikia hata nani Omosha akikwambia that hata kama ni ODM diehards, Ombaka naye hakuna mtu ni koro Liz Nyakathomo is the only person who is coming up.
No. I am coming in. I'm coming in. I am coming in. Nyakathomo no, wadhi thomre godo mbele kanyo.
You need to.
Wadhi thomre athoma. Odhi kelo agenda ne, amba kelo mara.
Onge agenda dong naneno kopogo siling 100 100 e TikTok kae back then.
Ana agenda. Wadhi thomre athoma Siaya kanyo kode.
Honestly, Nyako, we are not kidding. Come for it.
Ah, Nyako to ya kar Nyako women rep. To Jodongo nyaka bed e piny mawuoye.
Hey. Koro jodongo ma gin sycophants mag ODM to
Guys, this is Kenya. This is Kenya. These are young men, young energetic men. And today is on a Wednesday.
Koro ne Nyako.
No perspective, no nothing. That is Kenya.
Nyako.
Ne, tuonyeshe ground kwanza ndio ongee.
Nyako.
And it's even the festive demand.
Sasa Nyako, sasa unaona hao watu kuna wenye niliwabaia nini, oh, troli hizi za kuuza mayai, nikabaia nini thermos, wengine wauze kahawa, nikabaia Viti. Unaona, hiyo ni yangu kama Mo, si ati kuna mwanasiasa ananilipa, unaona? Saa zingine nikikuja hapa pia mimi naenda hapo na promote.
That is a good job, Mos. That is a good job.
Na promote. Nilienda hapo nikabuyia troli mbili. Mimi pia sina, lakini mimi pia nataka niwatoe juu ya mawe, unaona?
Presda, hebu niandikie namba yako kwa inbox yangu unisaidie kuchora hiyo map.
Sawa, sawa, nakuandikia sasa tu. Hiyo ni nini nayo lazima tuchore because honestly, unajua hakuna a good aspirant, Nyako, on a serious note. Unajua kuna aspirant hapo.
An siasa nyaka donje, siasa nyaka donje. Nikech Kenya ok wanyal complain, we cannot be making noise and we don't want to participate.
Exactly.
If you are making noise, You must use yourself as example to bring a change, you know?
Who else is going to participate? Ni ukweli. It is true.
So guys, mimi naingia politics. That is why I'm making noise. Kila mtu ataleta kelele yake vile atalete. Tupambane tu. Ule mtu atashinda atashinda, ule atafail atarudi. I cannot make noise here and I am not participating.
Exactly.
So
unajua pale unahitaji constituencies ngapi? Only three. Ukishashika three constituencies, you're good to go. Au wengine watafollow suit.
Si ati mnaniona hapa napiga kelele hapa nje. Nakuja kupiga kelele kwa ground pia.
By this tuko serious. When unajua sisi one works here and we know exactly what is happening on the ground.
Mimi nikifail hakuna shida, si nitarudi. Si nitarudi kwa nyumba yangu. I'll come back to my house.
Wewe don't Worry about failure. Don't even think about failure yet. We fikiria about whatever your aspirations are for the same.
Nitarudi.
Don't even think about failure.
All I know is we need good leadership in Bondo.
Wewe unajua Yes.
We need good leadership. We need a change in Bondo, a good one.
Hebu uliza hawa watu, Nyako, hawa watu wa comment section. Najua hawa ni watu wametoka from all walks of life. Waulize how many of them wanajua Siaya County Women Rep vile anakaa.
Mi hata simjui.
Unamjua wewe? Ushawahi kumsikia anywhere?
Anaitwa aje? Hebu niambie ni Google.
Eh, hawamjui?
Ako na social media account?
I know, maybe ni hawa bloggers too, but she's never anywhere to be seen. She does not appear anywhere.
Ako kwa Facebook, TikTok, anywhere?
Anywhere. I don't know. Hata kwa TV huwa unamwona? Ushaimwona kwa parliamentary debates? Ushaimwona hata kwa functions? Do you ever see her anywhere?
Mi Simjui, simjui.
Yeah, ask their people. Watakwambia, si wako hapa. Ask them kama wanamjua, wanajua vile Christine Ombaka anakaa. They don't know her. They don't even know how she looks like.
Ati anaitwa nani? Hebu acha ni mgoogle.
Christine Ombaka. Dr. Christine Ombaka.
Wait.
Uliza watu wa Siaya wako hapa wakwambie kama wanamjua. Hata wakimwona anywhere, would they be able to recognize her?
Dr. Christine
Ombaka. She was even flagged recently for the least performing MPs in Kenya.
To dak Anaishi wapi?
The least. You know, dak everywhere except where she's supposed to be.
Is this the lady we are talking about?
Yes, that's her. Huyo ni yeye. Najua watu hata hawamjui. Yeah. They don't know her.
Where does ana reside wapi?
She lives in Nairobi, of course. Most of them live in Nairobi. She's never in the country at all times. She's never anywhere. Yeye huwa anarudi tu a year before elections, she comes back.
Kwani anaishi abroad?
Yes.
Na hata kama unaishi abroad, si you have to serve the people?
No, according to Kenyans, anytime you come out and call politicians who are not giving us accountability over the responsibility.
Wait, wait. Nyako has ruined the air. You must come out and clear your past. Which past?
That's bullshit.
My past is I am a reformed prostitute from Koinange. Past gani tena unataka kujua? Which past you want to know about?
Kukutetea ni ngumu. Ai, ni ngumu.
Nyako has ruined.
What?
Kukutetea ni ngumu sana.
Unajua siku hizi ni vizuri hata kudeal na mwizi than a pastor.
Of course. Let me tell you, Nyako, in politics, every single vote counts. Ya mwizi, ya prostitute, ya mama mboga, ya pastor, ya TV presenter, every single vote counts.
The things these people do in the dark. Unaona ule alishikwa kama ako lodging. Na yeye ndiye alikuwa anapreachia watu hapa how to be good husbands.
Nyako, don't listen to those things. Let me tell you, there is no Yourself.
Hakuna aliye msafi bana.
Let me tell you, there is no single version of yourself that you'll ever present to the world that will prevent you from critics. Not a single version. Hata ukuje hapa na nguo za kwa kina Owuor and you tell them I want that seat, they'll still tell you ni koro wan joko Owuor to wadwa yiero nang'o. They will always
They will still criticize. So guys, mimi, I have moved away from the past. We are in the present and I am doing so well for myself. Thank you.
Exactly. And we are happy for you.
Wachana na past ya watu bana.
Who knows, maybe that is what was shaping you.
Eh?
Maybe that is what was shaping you for the task ahead of you. Who knows?
Yeah. And the only TikToker who met huyo Enigma wenu. Enigma.
Sycophants wa Enigma watakusikia.
Guys, hebu mfollow Presda. Presda is going to be my PA during the campaign season.
Yes. And we are going to do it major and big. And we are not even joking, by the way. You
It sounds like a joke, but it will not be a joke.
Yeah. We are not joking. One of us has to lead us.
Yes.
All of us cannot lead. One of us has to lead us.
Na hatuwezi piga tu kelele without action.
Exactly. Na unaona Nyako, unajua advantage uko nayo ni gani? That there is no one. There is no one. Like, Absolutely no one.
hakuna mtu.
Hakuna, mi nakwambia ukweli. Si watu wa Siaya wako hapa, they'll tell you. They are here. Let them tell you. Hakuna mtu. Hakuna.
Hakuna mtu amejitokelezea anataka hiyo position.
Hakuna. Let me tell you, mimi nitakupea good history of Christine Ombaka. Christine Ombaka was first elected when devolution came in 2013. And then she was re-elected in 2017 because there was no choice.
nobody
Yes, and then she was re-elected again in 2022, and she's serving right now. And the reason why she's now decided to be the Gem East Member of Parliament is because she has not done anything in the docket that she was elected in. And now nobody wants to hear anything from her.
About her.
And the reason why she was being re-elected, yeah, it's because there was no one in the ballot. There was no one else. Unaona ile six piece yenye baba alikuwa anaambia watu. Now people would just tick that ballot because there was no one. Nobody was there. Yeah, so if you just come head on and do whatever it takes, I promise you, watasema heri hata huyu kushinda ule. Na sisi tunatembea Siaya ni ndogo sana. You only need three constituencies. Once you're done with the three, the rest will sort themselves out.
Kuja ground kindly. Yawa. Jo Kenya, I come to Kenya almost four times in a year. And I don't come for holiday. I come to serve Kenya kwa ground. That is what brings me to Kenya always. Kama hamjui. Omosh, ni nini unatuangalia na madharau?
Si naangalia tu women, naangalia women rep wa Siaya.
Kuna
Inauma, ni uchungu.
Yaani Nyako, nikuulize.
Yes, niulize.
Oh, ndio ukuwe women rep wa Siaya. Si wewe ni mtu wa Siaya? Inafaa ushike wapi na wapi? Ndio penye kura kura mingi.
Atajua.
Hiyo sasa ni swali gani unaniuliza? Nyis ng'ani ni you have taken me through the protocol of Siaya 2 days ago.
Yes, that is why I'm here.
Hiyo si swali.
Omosh, apimi maber.
We had a meeting for 8 good hours 2 days ago. Wewe unaniambia nini?
Yes.
And we talked, and I took her through all the protocols that she needs to know. The most important part.
You know, I think that we have just met here coincidence. Kwenda huko.
Unajua ukishika maybe unaweza kuwa umeshika Bondo na Rarieda. Unajua ukishika Bondo na Rarieda hiyo ni bure.
We are not talking about Bondo and Rarieda. Wan waloso nyaka yo Ugenya kuchomera.
Rarieda, Alego, Usonga, Ugenya,
Wetugo koda.
Kura iko Alego na Ugenya. Hiyo ndio nini.
Donge mana asenyise ni once ni en gi Alego, to en gi Alego Usonga, to en gi Ugenya, to en gi Rarieda. She's done. She's done.
Rarieda watu ni Rarieda sio wengi, maybe Gem ndio kuna watu wengi.
Alego Usonga na Ugenya. Mane kura ma important.
Then aongeze na Gem ndio number 3. Gem ni number Gem ni number
Gem matin, eh. Sana sana kar Gem akala kae. Gem Dudi hapo. Atakuwa sawa. Trust me. Hiyo ni kitu
Do you know that I went to school in Gem, Omondi, Omosh? Do you know that I went to school in Gem? Anasoma Luor maisha yangu yote. So there is no way you can ask me about Bondo, Siaya, Gem, what not.
Wewe usijali about hizo vitu zingine.
Kwani wanakula wako wapi hao? Gitimo podcast. Ati Omosh Show.
Umeona nini yangu?
Show live.
Ruto amekuanzia radio station ya kumuibia kura. Hapa ndio Ruto anataka kuiba kura ya Wajaluo.
This time hata iba.
We are not buying into that shit. Mwambie mapema. Ruto akitaka kunini akuje polepole.
Unataka kuwa president, unataka kuwa women rep wa Siaya unapinga Ruto.
Eh.
Kwani Ruto ndio nini? Women rep wa Siaya.
Ndio anapeana women rep.
Ruto ndiye anapeana ama ni watu kwa ground?
Nyako tembe sikia uko sawa, unataka kusema women rep,
No, don't force us bana. Don't force us.
It's okay, ni sawa, but tembea kwa ground, tembea pia kwa ground, usikie venye watu wanafanya nini, wanaongea. Unaona?
Atatembea.
Ukweli yenye tusidanganyane hapo. Unaona Luo Nyanza naye Ruto ako juu. Tusipima hiyo naye tusidanganyane.
Hey, you'll see. Don't worry about so many things. Mimi nimekuuliza you want to lose against who? Who exactly are you losing against? Sio ndio swali.
Donga winjo ni Nyakathomo is strong.
Mago onge, mago hote ate.
Nyakathomo biro ga Kenya. Yo kuja Kenya.
Akujangi, anakujanga once.
Okay.
Na akikuja, mimi sijai muona akifanya kitu kwa ground by the way. Ni hizo mbwembwe tu. That is why nakwambia we come out strong. Eh. Hatuwezi kuchocha. Hata Omosha anajua vizuri hakuna mtu pale. Hakuna completely. Hakuna.
Basi tunaenda kung'ang'ana na huyo Nyakathomo.
Of which If you just work tirelessly for 4 consecutive months, I promise you, you'll just see a very big change. Na unajua wanawake ni rahisi sana kuwabadilisha.
Yeah.
Rahisi sana.
Kora abiro ground.
And women are the biggest population.
Abiro ground for direction. Nichukue kura, vitu kama hizo.
Yes, chukue kura, alafu tuna create tu kitu kama 3 days ya kutembea tu so that you are conservative, you are
Ingeni atimo charity Nairobi, jinyisa ni ater charity no Siaya. Will that be a good idea?
Direct is there. Yes, it is a good idea. Because
Ater charity Bondo.
Ter charity Bondo, Alego Usonga, gi Ugenya. Those are the big main constituencies. The rest will sort themselves out. They'll just follow suit. But hiyo charity usianze big because siasa mar pesa be ing'e ni tije tek ga.
No. I don't give people money. Anatedo. I just cook.
Yeah. Yes. You'll see. You'll see. Tembea.
Atim Presda walk in Siaya. Nyakathomo is everywhere in Siaya. Ingeni mai the same sudo monyisa niya.
Mane wacho ni
Ok anyal campaign e TikTok. Koro oduogo kagi be ma, this is Nyakathomo. She's the one.
Yes.
Usinifanye nisome project zako. We project zako ende ukatangaze huko kwa radio. Mimi hata sikujui.
Za leso, ni project za leso. Na blanketi. Na pia wamama blanketi na mosquito net.
Unaona, hii tuna identify tu, we identify a group, just a few groups of the women rep group, women groups, the less fortunate, just a small group of them. And then we identify watu kama walimu. Unajua walimu wao wako na kura mingi sana. Yes, we go to schools. You'll make it. You will. Usi back down. Watu Discourage.
No, I'm not. Me, I'm not. I have nothing to lose, Presda. I have nothing to lose.
Watu wasikudiscourage. Besides, when you start something and you don't see any critics, it means it's not going anywhere. Means it's not going anywhere.
I saw you in Nyamira. Nyamira is my, I come from that place. I come from Kopolo. We unajua hiyo area ya Raila? Presda, unatoka wapi?
Najua huko.
Kwenu ni wapi?
Mi natoka Ugenya. Mi ni
Ah, we ni Ugenya.
Eh.
Mi ni jirani ya Raila Amolo Odinga.
Ugenya. Ya Raila. Ni ukweli.
That is why I criticize them a lot, because we have zero development in our area.
Mimi natoka Kenya,
Zero.
Of course, they were never development oriented, and it is true, something that their sycophants can never agree to. They were not development oriented.
And that is the truth. Hiyo ndio ukweli.
Yes. Ukisema wataanza kukutukana, "Oh, we si ungesimama, oh," and I'm like, are we not supposed to hold our leaders accountable?
Mimi, I want to See Bondo different, kusema tu ukweli.
Jamani?
I'd like to see fishermen being supported. I'd like to see roads. Kwanza hii barabara inatoa omena from Waguso. Hii barabara Inafaa kutengenezwa.
Usenge.
Hatuna barabara.
Of course. Hakuna barabara hapo. Unajua mi nimeishi Siaya for long. Yeah, and Siaya and Bondo are just neighbors and they are more or less the same thing. Nothing happens there. Not even tap water. Nothing.
The least Developed area in Kenya.
Absolutely.
Siaya Bondo.
Siaya County.
The least.
Siaya Bondo. Yes. Nothing happens there. Wanawanagi leaders who keep on saying, "Oh, we are going to fight for you, Kombele." And I wonder, how is that helping the common mwananchi? Yes, you're fighting.
Imagine mimi natoka kwa the poorest managed county in Kenya.
It is true. And do you know the irony is that Siaya actually has
The poorest managed area in Kenya. And we are the loudest. We are the loudest.
And the most learned. Do you know that?
We are the loudest, the most learned, the most vibrant people from Kenya.
Yes, it is true. Kwani how many leaders wamesoma wanatoka hata Gem? Wengi sana. Look at people like akina Otiende, si wanatoka hapo kwenu, hapo kando tu.
No, guys. Good leaders is going to shape Siaya Bondo. Good leader.
It is high time we wake up.
Good leaders are going to shape. We elect people who are selfish. This is the problem. Mkishawapatia kura, they disappear. You will never see them again.
They Embezzle public funds. They embezzle public funds for their own personal gains, and you are not supposed to talk about it. Once you talk about it, you are the bad person. Oh, utauliwa, oh, utafanywa aje. They just build houses. Once they are elected into office, all they do is build a 40 million mansionette. Then that's it. Then they live in Nairobi. And you wonder, how did the devolution come then? Why did devolution come? For what? It's bad and we are tired.
Nani, Presda, we will talk privately.
Of course, Mama.
I will come to Kenya.
Please do.
I need somebody to direct me because I've been in Europe for so long. Me, I left Kenya when Bondo was a division. Siaya was district.
Yeah, you told
Na hizo vitu zote zimekuwa zikakuwa changed. Sijui siku hizi tuko na county, sijui mimi sikuacha MCA, mi niliacha member of parliament.
Uliacha Member of, yeah.
That was it.
Uliachanga nini, Councillors, sivyo?
That was it. Yeah. Saa hii sijui kuna MCA, sijui kuna, I need to walk through the new political rules of Kenya. I cannot keep shouting here and I am not going to be part of what is going on in Kenya.
I'll take you through that. Unajua hiyo ndio watakupiga nayo. Unaona hata hiyo ndio Mosha ameanza nayo. So you, we are aware. We are
Ni Nyako riambo ka kijuku. An Atieno. Ariambo. An. What will I gain if I lied? Itanisaidia na The thing is, I'm not a German citizen.
You have to accept
I don't want to be a German citizen, so that leaves me to be a Kenyan for the rest of my life.
Yeah.
Thank you.
Usijali kama mama. You know, every journey must start somewhere. Don't worry about the critics. The critics are going to be there.
Ati Nyako, you will relocate to Kenya.
And I want to
Kwani sikujangi Kenya? I will relocate.
Na ujue wanawake ndio watakupiga sana hata kushinda wanaume.
Ndio watanitukana.
So be prepared. Yes.
Ambieni Nyakathomo, Nyako is coming. Akuwe ready. I hope she knows who I am.
She's aware. You know, once we start that mbwembwe, she'll know.
I know. Nyakathomo, I know Nyakathomo. I know her when she was fighting with Konika Bari on Facebook.
Don't worry. We will just take it a day at a time. Lakini sasa ni ile inahitaji a very high speed. It needs a very high acceleration because time is limited. You know.
Yeah, niliwacha hiyo. Niliwacha hizo ma district commissioner, provincial commissioner, niliacha vitu kama hizo.
Don't worry. Ati Nyakathomo uwezana naye.
Ne, don't answer nini pseudos. Mago Nyakathomo yote. Don't answer a pseudo. Answer mtu ameleta her real account. Don't argue with pseudos. Unaargue na mtu ako na 40 followers. Yawa.
Si tunataka kusikia hizo opinion zao zote, imagine zina count. Funny enough.
Yeah.
All the opinions.
The opinions zina count, but they are not the right people to argue with.
Yeah, they are not. We just listen to them and we're like, okay, we've heard you. And go on by our day. Kwanza sana sana Alego, Usonga na Ugenya. Unajua hizo ndio big constituencies.
Nyakathomo anatoka wapi? What is her home? Anatoka wapi?
Alego. En Alego aparo. Koro kanyo kodgi.
Onya Alego.
So koro Alego nini Alego Usonga, which incorporates Siaya, Nyadorera, Rangala, mago te. And then we have Ugenya. Oh, Nyakathomo ni Nyagem. Sijaijua ni Nyagem. Aparo ga ni en nya.
Gem Ramula. Gem Ramula ndio nimesoma, guys. Mimi nimesoma Gem Aluor.
Oh, nimekumbuka. Kathomo iko Gem because wantiere ga gi jodak ma waluongo ni jo Kathomo. Gin jo Gem actually. So, Alego Usonga na Ugenya. Hizo ndio strong constituencies. Hizo once umesha, unaona hata Umosha amekwambia ukishachukua tu Alego Usonga na Ugenya, you're good to go.
Tunakuja. Yeah, Siaya Siaya is underdeveloped.
is very underdeveloped.
Siaya and Bondo. Those are completely neglected areas that should be, something should be done. And something must be done.
Yeah, true. But usi back down, Nyako. Usikubali watu wa kudiscourage ama your own fears ziku discourage. Don't back down. Sisi unajua uki back down sisi ndio tutakulao, by the way.
No.
Kwanza mimi.
Pare ni ok aluor. Ok aluor. I'm not scared.
Don't, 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 don't. We kuja January, tutembee, tukupatie lineup, tukupatie what you are supposed to do and what you are not supposed to do.
Yeah.
Alafu we go for it.
Hapo sasa.
Kwanza in nyadala. Ki back down wabro lawi sawa sawa. Ngoja.
No, by the way, I am interested in politics in general, not just about me being a leader in Kenya, no, about the well-being of Kenyans. Kenyans are not doing well at all. Tusidanganyane.
Course. We are not.
So I am concerned. I am very concerned.
Yeah. Nimekwambia hata apart from that, there is still the cabinet, you know, kwa county level.
And you deserve it. It still needs very strong leaders. Kuna cabinet.
Wabiro. Wabiro. Wabiro, we are coming. Ne, President, inbox me your number.
Hey. It's okay, Mama. I'm going to inbox you your number.
Inbox me your No, I've been online for almost 3 hours.
Mpaka gi jogi, don't. Oh.
Yeah, 4 hours.
Kufunga.
4 hours. I want to rest. Inbox me your number. We tuanze kustrategize privately.
It's okay, Mama. We are here for you. Don't worry. You deserve an elective seat, by the way. Kabisa, kabisa. And don't worry. Eh? Si tunataka ukisimama pale na Kimani Ichung'wah, eh? You see the way Amilo Gesagesa speaks out her mind. I don't want you to inform me and you tell them exactly what we want to hear. You know, that is what we want. Now already you have a big fan base. Okay?
We just need people who can bring development. Hii mademo ya mdomo, mdomo mingi haisaidii.
Haisaidii. Alafu unajua leaders wetu si kwa ubaya. Wakishapatanga leadership hawataki kukuwa questioned about accountability. Wao kazi ni kuenda kuleta ajawa, akiango, they run away, they come back 2 years later. Yani it is just sad.
It is messed up.
Hebu enda huko Eastern.
It is messed up.
Hata watu wa Western siku hizi wametushinda. Have you gone to Kakamega?
No.
You should. You should come around tutembee. You will be shocked. You will be shocked.
What is wrong in Kakamega?
Looks like. Everything is right in Kakamega. Eh? Hey. Hebu uliza watu wa comment section wakuambie. Go there and see for yourself. Sisi ndio tuko nyuma and we have the most is
No, Kakamega I think beautiful, ama?
Yes, it is. Si nakwambia watu wa huko wanafanya kazi. Si kama hawa wetu. They're not doing anything. Na imagine Kakamega imekuanga tu nyuma juzi tu.
I'm so ashamed of where I come from.
Yes, ask watu wa comment section
Sisi ndio tunaonyesha watu lifestyle hapa. Na mahali tunatoka is impossible. It's such a shame.
Sisi kazi yetu ni kutengeneza someone like, I'm sorry to mention is, I'm not even sorry because why not? Watu kama kina Jalas, you've been elected, yes. Imagine wewe unataka kukuwa MP, unataka kukuwa comedian, wewe ni event organizer, wewe bado ni Kia radio presenter, wewe you are everything.
Jalas is greedy.
What you are elected.
Jalas is a very greedy person.
Surely.
He's very greedy. That is what I recognized when I met him.
They don't do anything for us, Aki.
He's very greedy.
Hakunanga hata bursaries. Aki, unaona ukienda Kakamega County, hata comment section itakwambia you will be ashamed of yourself. Utakuwa yani hata huwezi peleka mtu kwenu. In Luo Nyanza we still have, we can point out developed homes. Imagine. What kind of shame is that? Pointing out hata stima peke yake. Most of Luo spaces hazina stima.
Otek.
Especially Siaya.
President, niandikie your nini, your simu, namba yako ya simu. We will talk privately more. Mi niko serious. I cannot just be shouting about the things that should be done and I'm not part of it. So I want to be part of making where I come from a better place. It is very important.
It is. It is. Siku moja hata wazungu wakitoka Germany wakuje kwenu, hautakuwa umefanya hivi kichwa. You'll be so proud.
It's embarrassing.
To show them where you come from.
It is embarrassing. Na huko ndio Enigma anatoka. Enigma. Nigeria.
President of the people.
Enigma.
Anyway, we are happy for you, Mama. We tutaongea. Let me drop. Nikuache na watu wako. Thank you guys for the platform.
9, mi nafunga. Just inbox me your number Straight away.
Unafunga? Aya, sawa.
Aya. Guys, kwaherini.
Aya, bye for now.
Bye. I've been online for 4 straight hours. I need a break. Thank you so much. Tuonaneni baadaye. Okay? I love you. Bye bye. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.